Leo nataka tuongelee kuhusu habari za anga, si ndio? Tulizungumza anga mwanzo aliposema kuwa anga likawa anga katikati ya maji, si ndio? Likatenga maji yaliyo juu na maji yaliyo chini, lakini hatujui anga ni nini, si ndio? Sasa leo nataka niwaambie anga ni nini. Amen. Anga ni kitu gani? Leo nataka niwaambie. Amen. Tujifunze, tujue mambo ya ufalme wa Mungu. Amen. Anga ni nini? Na dunia inaelea, si ndio? Inaelea kwa sababu gani, si ndio? Sasa ngoja leo tuangalie, si ndio? Akasema kuwa anga katikati ya maji, kukawa na anga, kukawa na maji ya juu na maji ya chini, si ndio? Sasa basi, anga maana yake tunaona kuna nyota, kuna mwezi, kuna vitu vingi vingi tu, sawa? Na tunaona kule juu kuna satellite zimewekwa zinaelea, si ndio? Zinaelea juu ya anga, si ndio? Lakini hatujui anga ni nini, sio? Labda kama kuna mtu anajua anga. Wewe unajua anga? Wewe unajua anga ni nini? Wewe unajua anga ni nini? Sasa anga, sawa, maana yake, sawa, unapoona sayari zinaning'inia juu, mwezi vinaning'inia juu, satellite zinaning'inia juu, dunia imening'inia, yani dunia inaelea, si ndio? Shetani kila siku anatafuta kugundua kwa nini dunia ina nini? Inaelea, yani dunia imeshikiliwa na nini, ndio? Sasa nataka nikwambie anga ni nini. Anga ni upepo mdogo sana unayetembea kwa spidi ndogo sana kiasi kwamba upepo huo wewe huwezi kuusikia. Sio, unaelewa? Hauwezi kuusikia. Ndio anga. Amen. Tukisema mbingu maana yake ni sehemu yenye sehemu, tuseme sehemu yenye uhai wanapokaa viumbe hai, ndio? Anga tunaona wanakaa nyota, mwezi, jua na nini vitu vingine, si ndio? Ndio tunaita anga. Ndio tunaita nini? Mbingu. Kwa hiyo ni vile vile kwamba tunasema anga kwa sababu hakuna kiumbe hai kinacho. Kwa hiyo ile mbingu ambayo tunaita anga inashikiliwa na upepo, ambapo upepo huo sasa unatembea pole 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 sana, na kwa sababu hakuna kitu chochote, hakuna mti, hakuna sijui nini, ndio maana hata huo upepo ukikaa hauwezi kufanya nini? Ukausikia. Unaelewa? Hauwezi ukausikia wala ukauona, kwa sababu upepo hauonekani kwa macho. Kwa hiyo useme huwezi ukafanya ukauona. Upepo huwezi kufanya nini? Ukauona. Kwa sababu unatembea pole pole. Yaani ni mwingi alafu unatembea pole pole, kwa hiyo umebalance vitu vifanye nini? Vitu vielee, visidondoke. Kama vile kimbunga kinavyorusha. Unaona kimbunga kikisomba vitu, vitu vinaelea kwenye nini? Kwenye upepo wa kimbunga. Vikitoka nje ya upepo wa kimbunga vinadondoka chini. Umeelewa? Beseni hata gari inasombwa na kimbunga, inapelekwa juu kabisa. Lakini ikitoka tu kwenye upepo wa kimbunga inadondoka. Kitu kikisombwa na upepo wa kimbunga kikafikia tu hapo karibu, kikatoka nje ya upepo kinadondoka. Lakini ambacho hakijatoka nje ya ule upepo kikiendelea mbele utakikuta Ifakara. Yaani kinaenda kuachiwa Ifakara. Na kama hujakuta Ifakara basi utakikuta juu kwenye anga. Amen. Basi sio. Kwa hiyo anga ni upepo ambao hauonekani, ndio unashikilia vitu vyote. Unatembea kwa spidi ndogo sana. Ndio maana unaona wale watu wa anga kule, so wanakuambia huwezi ukanyanyua hatua hivi. Unasukuma miguu. Kwa maana ukinyanyua hatua unasukumwa mbali. Kwa nini? Ule upepo hawauoni wala hawausikii. Kama wewe unavyosikia upepo unavyopuliza hapa. Fuu, mpaka unavaa koti. Wale wanavaa makoti kwa sababu ya hewa ya oksijeni. Kwamba unaweza ukaifika sehemu hakuna hewa ukafa. Wewe wanajiprotect kabisa, unakuwa kabisa una ulinzi moja kwa moja. Sawa. Kwa hiyo wale akinyanyua hatua hivi yuko Ifakara.
Upepo unafanya nini? Unambeba, unamsukuma. Kwa hiyo ili asisukumwe mbali, anakuwa anabana miguu, anasogeza miguu kwa kubana. Lakini upepo hausikii. Kwa maana upepo angeusikia, ungefanya nini? Ungeshamtupa toka mbali. Na hao hizo nyota, mwezi, yote vingekuwa kila siku unaona vinazunguka tu. Umeona? Mwezi na nyota wenyewe vina amri yao, vimepewa na Mungu kwamba utatembea hivi, utaishi hivi hapa kwenye hii anga. Lakini wewe ambaye unaenda pale, ni sheria pale. Kwa hiyo wewe kwa sababu ni kiumbe dhaifu, ukinyanyua mguu hivi, na kwa sababu kule hakuna viumbe, ukinyanyua mguu hivi upo kule Ifakara. Na upepo hausikii kukupuliza, kwamba upepo kukupuliza wewe mwanadamu mpaka kwa kutupa mbali, lazima uwe wa kuvuma sana. Lakini wenyewe usikii kuvuma, ila upo. Kwa nini usikii kuvuma? Kwa sababu hakuna vitu, hakuna miti, hakuna nini, hakuna magari, hakuna nyumba. Ndio maana hausikii ule upepo. Amen. Ya kunyanyua mguu na kutupia kule. Kwa hiyo anga ni upepo unaozunguka kushikilia vitu vielee. Ndio upepo huo ndio uko unashikilia dunia. Ndio upepo huo upo, ndio sisi tunausikia, unaotupa hewa. Tunausikia unatupa hewa. Unavuma kwa nguvu, unavuma kidogo, ndio huo. Wakati mwingine unavuma hausikii, ndio huo huo. Ila unausikia kwa sababu unaiona miti, unasikia sikia tu kelele, ndio maana unausikia upepo. Lakini kama hakuna miti utausikiaje upepo? Na wale hawausikii kwa sababu wamevaa makoti mengi mengi makubwa makubwa. Wewe utausikia tu labda kwa sababu ya shati lako hili, unapenya kwenye vinyoleo vyako. Lakini wale wanaokaa kwenye anga za juu wamejifunika gubigubi na makoti, kwa hata kuusikia hawausikii. Yaani kuanzia kichwani amejifunika. Ukinyanyua hivi utajikuta huko mwanzo kilomita 1000 kwa sekunde moja. Nyanyua hivi kwa Ifakara upepo. Amen. Amen. Kwa hiyo ni hayo nataka kuwaelekeza, kuwajulisha kwa anga ni nini. Kama tulivyosema, kuna bahari juu ya anga, kwa Mungu yote yanawezekana. Wewe ambaye unakataga mambo ya Mungu ndio utatubishia hapa kwamba haiwezekani, hakuna bahari, hakuna nini. Amen. Mungu awabariki sana. Ndio maana hata wakati naenda mbinguni kwa mara ya kwanza, yule malaika alikuwa ananiongoza, aliniwekea vidude vya kukanyaga kufika pale kwenye mlango, kwenye geti. Na kuniambia usipo, yani ukikanyaga nje hapo hautaonekana mahali popote. Kwa maana kwamba ningekanyaga nje ya vile vibao, maana yake unasombwa na upepo, hautajulikana uko wapi. Amen. Maana yake utajulikana kwambia usikanyage nje hivyo, kanyaga hivyo vibao. Usipo, yani ukikanyaga nje ya vibao hautajulikana mahali ulipo. Yani duniani hautaonekana wala popote pale utaonekana. Kwa maana utasukumwa mbali, utatupwa usikojulikana. Amen. Mungu awabariki sana.